Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Urusi inaanza mazoezi makubwa ya kijeshi kuwahi kufanyika tangu enzi za vita baridi. Barani Afrika, baada ya mzozo wa miongo miwili, Ethiopia sasa kuondoa vikosi vyake kwenye mpaka na Eritrea. Tutatazama matumaini yaliyojitokeza katika uchunguzi wa saratani ya umio. Namna katika habari za michezo usiku huu, tunazungumza moja kwa moja na bondia Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania ambaye ameushangaza ulimwengu kwa kumchana Mwingereza hapa nyumbani kwake. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, Urusi inaanza mazoezi makubwa kabisa ya kijeshi kuwahi kufanyika tangu kumalizika kwa vita baridi. Msemaji wa Rais Vladimir Putin amesema ni muhimu kwa Urusi kuimarisha uwezo wake wa kijeshi wakati huu ambapo kuna kile alichokitaja kuwa ni mtazamo wa uchokozi na uhasama dhidi ya Urusi. Hivi sasa wanajiandaa na mazoezi kamili yatakuwa siku ya Alhamis, na kwa mara ya kwanza vikosi vya China pia vitashiriki. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Huu ni mchezo wa kivita wenye lengo la kuvutia. Urusi imekuwa ikijitayarisha kwa zana zake za kijeshi, tayari kwa kile kinachotajwa kuwa ni mazoezi makubwa sana tangu zama za Sovieti. Yote haya ni kwa Vostok, yaani mashariki. Mazoezi haya ya kijeshi yatafanyika kwa muda wa wiki nzima na zaidi ya wanajeshi 300,000 watashiriki. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema magari ya kijeshi 36,000 yatakuweko. Kikosi cha anga na baharini pia vitashiriki. Haya siyo tu mazoezi ya kupima uwezo wa silaha zake kwa nchi kubwa kama hii, lakini pia ni kuonesha nguvu zao katika wakati ambao kuna hali ya wasiwasi katika uhusiano wake na nchi za Magharibi. Na kwa mara ya kwanza kabisa wanajeshi kama 3,000 hivi wa China watashiriki na Warusi. Jambo hili ni ishara madhubuti kabisa kuhusu uhusiano ulioimarika sana kati ya nchi hizi mbili. Si haya tu, bali leo hata rais wa China amewasili mashariki ya Urusi wakati wa mazoezi yakianza. Anahudhuria mkutano wa kiuchumi na pia kukutana na Rais Vladimir Putin. Wakati wakikaa kwa mazungumzo, Rais Putin amesema uhusiano na China katika siasa, usalama na ulinzi unatokana na msingi wa kuaminiana. Hilo na mchezo wa kivita pengine ni onyo kwa Marekani kuhusu nini kinaweza kutokea iwapo nchi hizi mbili zitatengwa. Kwa miaka mingi Rais Putin amekuwa akilipa kipaumbele suala la kuimarisha jeshi lake. Ni njia yake ya kuweka Urusi kwa imara zaidi. Yote haya ni kuzionyesha nchi za Magharibi uwezo wake mkubwa wa kijeshi kuwahi kuonekana tangu kumalizika kwa vita baridi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo kuhusu taarifa hiyo ya mazoezi hayo ya Urusi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Zambia wamewashtaki raia wawili wa China kwa mauaji kwa madai ya kumpiga raia mmoja wa Zambia hadi kufa. Taarifa zinasema wawili hao walimpiga makonde na mateke mtu ajulikanaye kama Evaristo Chileshe na kumgonga kwa ubao baada ya kumshutumu kwa wizi. Takwimu za hivi karibuni za uhalifu nchini Afrika Kusini zinaonyesha kwamba wastani wa watu 57 huuawa kila siku nchini humo. Idadi hiyo inamaanisha kuwa zaidi ya watu 20,000 huuawa kila mwaka. Vingi miongoni mwa vifo hivyo vinahusishwa na magenge, raia wanaojichukulia sheria mkononi na mauaji ya kisiasa. Bunduki na vifo husababisha nusu ya vifo hivyo. Watu 35 wameuawa baada ya kituo cha mafuta kulipuka katika jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Nasarawa na kusababisha kuruka kwa cheche za moto na kuwajeruhi mamia kadhaa wengine. Wengi miongoni mwa waliokufa waliungua kiasi cha kutoweza kutambulika.
Na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema vikosi vyake vitaondolewa maeneo ya mpakani na Eritrea kuanzia hii leo. Hii inafuatia viongozi wa mataifa hayo mawili kufungua rasmi vituo viwili vya mpaka kati ya nchi hizo mbili. Eritrea na Ethiopia zilikuwa vitani kutokana na mgogoro wa mpaka kwa miaka 20. Maelfu ya watu wameungana na viongozi wao katika sherehe za ufunguzi wa mpaka kati ya miji ya Bure na Zalambessa iliyokuwa mstari wa mbele kabisa katika vita vya nchi hizo mbili. Emmanuel Igunza na maelezo zaidi.
Haraka ya shauku ya muda mrefu kukutana na ndugu zao, hisia na hamasa kubwa kwa familia na marafiki waliotengana kwa miaka mingi, sasa wanakutana kwa mara ya kwanza baada ya miongo kadhaa. Watu hapa wamekuwa wakisubiri kwa zaidi ya miaka 20 kuungana tena, na kwa Eritrea na Ethiopia kumaliza mgogoro mchungu ambao umezigharimu nchi zote mbili. Wengi walishakata tamaa ya kuiona siku hii.
Nilikutana na mama yangu na dada yangu baada ya miaka 24. Siwezi kuelezea hisia zangu. Kwenye harusi ya kaka yangu nilisafiri kilomita 1080 kwa ndege kufika hapa. Leo nimefika kirahisi tu kutoka Eritrea na wanangu. Ni wakati wa kufurahisha sana. Sina maneno ya kuelezea jinsi ninavyojisikia.
Leo ilikuwa siku ya furaha. Nimekutana na shangazi zangu na wajomba zangu. Nimekutana nao wote. Familia ni kubwa kweli. Tumekutana na watoto wote pia. Kwa miaka 20 tulitenganishwa. Vita ilikuwa changamoto, ilitenganisha ndugu.
Viongozi wa nchi hizi mbili walikuwepo kusimamia kufunguliwa tena kwa mpaka kati ya nchi hizi ambazo awali zilikuwa mahasimu wakubwa. Barabara kutoka eneo la Bure ilikuwa ya kwanza kufunguliwa, ambao itaipa Ethiopia isiyokuwa na bandari fursa ya kutumia bandari ya Asab. Kisha ikafuatia Zalambessa iliyowahi kuwa njia muhimu ya biashara kati ya nchi hizo mbili. Na tangazo muhimu zaidi, kiongozi mpya wa Ethiopia anasema nchi yake itaanza kuondoa vikosi vyake kwenye maeneo yaliyokuwa kwenye mzozo. Kuondolewa kwa vikosi bila shaka kutaifurahisha Eritrea ambao kwa muda mrefu imesisitiza hii ifanyike kama sharti kabla ya mazungumzo ya amani. Hatua hii ya leo hata hivyo inaweka alama nyingine muhimu ya msingi katika uhusiano kati ya nchi hizi mbili. Na wakati Eritrea na Ethiopia zinasherehekea kuanza kwa mwaka mpya, wengi watangojea kuona ikiwa huu ni mwanzo mpya wa ushirikiano wa dhati kati ya mataifa haya mawili. Emmanuel Igunza, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Marais wa Urusi na China wamezungumzia kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili, huku Urusi ikianza mazoezi makubwa ya kijeshi na China. Mazoezi ya kiwango hiki hayajawahi kuonekana na Urusi tangu enzi za muungano wa Sovieti. Mpaka muhimu kati ya nchi za Ethiopia na Eritrea umefunguliwa tena baada ya miaka 20, ikiwa ni ishara ya ushirikiano mwema baina ya mataifa hayo mawili. Mpaka huu ulifungwa tangu miaka ya 90 wakati mataifa hayo mawili yalipoingia vitani kutokana na mgogoro wa mpaka uliosababisha maelfu kadhaa ya watu kuuawa. Ikulu ya Marekani inasema kiongozi wa Korea Kaskazini ameomba kuwa na mkutano mwingine na rais wa Marekani Donald Trump. Ombi hilo limetolewa katika kile wanachosema kuwa ni barua binafsi ya kuchangamsha na nzuri kutoka kwa Kim Jong Un. Maendeleo juu ya mpango wa silaha za kinuklia wa Korea Kaskazini yanaelekea yamesimama baada ya mkutano wa kihistoria baina ya viongozi hao wawili uliofanyika nchini Singapore mwezi wa Juni. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Hiki ndicho Kim Jong Un anachotumai kirudiwe, mkutano mwingine wa ana kwa ana na rais wa Marekani. Msemaji wa White House aliwaeleza waandishi wa habari kiongozi wa Korea Kaskazini alitoa ombi hilo katika barua yake kwa Donald Trump.
Was a very warm,
Ilikuwa ni barua ya kuchangamsha, barua nzuri. Hatutatoa barua kamili kama kiongozi wa Korea Kaskazini hatokubali tufanye hivyo. Madhumuni ya kimsingi ya barua hiyo ni kuomba na kuangalia kama mkutano mwingine na rais utafanyika ambao tuko tayari kupanga na tayari tumo katika utaratibu wa kuratibu.
Mazungumzo kuhusu mpango wa silaha za kinuklia wa Korea Kaskazini unaelekea kama umesimama baada ya mkutano wa kihistoria wa viongozi hao wawili nchini Singapore mnamo mwezi Juni. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo hata alifuta ziara yake iliyopangwa kuitembelea Korea Kaskazini mwezi uliopita. Na katika mwezi Agosti, ripoti iliyoagizwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa iligundua Korea Kaskazini ilikuwa haijaiacha mipango yake ya silaha na makombora ya kinuklia, ikivunja vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Lakini ikulu ya White House inasisitiza barua hii ya Kim Jong Un ni ushahidi wa maendeleo ya uhusiano wa Marekani na Korea Kaskazini na inaonyesha imani ya Korea Kaskazini ya kuondoa silaha za kinuklia katika rasi ya Korea. Ikulu ya White House pia inataja maonyesho ya hivi karibuni ya kijeshi ambapo Korea Kaskazini haikujigamba kuonyesha silaha zake za kinuklia na matukio mengine mengi ambayo wanasema yanaonyesha ushahidi zaidi kuwa utawala wa Kim Jong Un unaelekea upande sahihi.
Rais amepata mafanikio makubwa kutokana na sera yake mpaka hivi sasa, na barua hii ni ushahidi zaidi wa maendeleo ya uhusiano huo. Mambo kadhaa yaliyotokea, mabaki ya masalia ya miili ya waliokufa yamerejeshwa, mateka wamerejea, hakuna majaribio yaliyofanywa ya makombora au silaha za nyuklia.
Kwa hiyo lini na wapi mkutano huu mpya utakakofanyika? Ikulu ya White House imekataa kuzungumzia suala hilo, ikisema tu tutawajulisheni tutakapokuwa na maelezo zaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, kuna matumaini kwamba uvumbuzi mpya wa namna ya kuchunguza ikiwa mtu ana chembechembe za saratani katika umio, yani esophagus, huenda ikapatikana katika siku zijazo. Kwa kifupi, hiki ni kidonge ambacho kimefungwa kwa uzi. Uvumbuzi huu ambao bado unafanyiwa majaribio hapa Uingereza, unafanyiwa majaribio na nia hasa ni kupata mbinu ya bei rahisi na itakayotumiwa kwa urahisi zaidi na madaktari. Alex Muridhi ana maelezo.
Ni kidonge tu cha kawaida kilichofungwa na uzi, lakini kinaweza kuokoa maisha.
Inakuja, inakuja, inakuja vizuri kabisa. Iko nje. Pongezi.
Tony Richards alinusurika saratani. Sasa amejitolea kufanyiwa majaribio ya Cytosponge. Hiki ni kifaa kipya cha kutafuta dalili za saratani katika umio wakati kuna muda bado wa kupata tiba.
You get the feeling that your esophagus is being
Unahisi kwamba umio linasafishwa kwa brashi ndogo lakini nyepesi. Ninataka tu kuwa na uhakika watu wengine wataweza kupimwa mapema, kwani kwa njia hiyo tutapunguza mno saratani ya umio.
Cancer right down.
Fikra katika uvumbuzi huu ni rahisi mno. Katika muda wa dakika 5 hili hutokea. Mara tu kidonge cha dawa kinapoyeyuka, unaweza kuvuta uzi kutoka kwa umio na ambapo hukusanya chembechembe kama milioni 1 na kisha unaweza kuzipima kama zina dalili ya saratani. Maria yumo katika kundi ambalo kwa miaka 10 limekuwa likiendeleza sponji hii ya kukusanya chembechembe na mbinu maalum za kuzipima zile mbaya.
So this test could be the difference between getting cancer and
Kwa hiyo majaribio haya huenda yakawa ndio tofauti ya kupata saratani au kuepuka saratani. Inachukua dakika chache tu. Ni rahisi zaidi kuliko kupitisha mrija kooni na huna haja ya kufika hospitalini.
Majaribio ya Cytosponge ndiyo yamefikia nusu ya hatua na tayari kuna matokeo ya kuridhisha.
Tumegundua mapema saratani miongoni mwa baadhi ya wagonjwa na tayari wamepata tiba. Tayari tumepata pia saratani ya umio ya Barrett katika baadhi ya wagonjwa na tayari wanaendelea kupata matibabu na wamewekwa katika mfumo wa kukaguliwa mara kwa mara.
Kwa kutegemea matokeo, wana matumaini sponji hii itaweza kutumiwa sana miaka michache tu kutoka sasa. Njia ya haraka ya gharama za chini kwa wale walio katika hatari ya saratani ya umio. Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, Diego Maradona arejea tena uwanjani na kusema nahisi kama kazaliwa upya baada ya kuchukua mikoba nchini Mexico. Umeona? Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo, bila kusahau bondia kutoka Tanzania. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Tuanze na soka. Mkongwe wa ni Diego Maradona ameanza kazi mpya kabisa Na ni meneja wa klabu moja nchini Mexico. Watu wengi wameshangazwa na uamuzi wa Maradona kukubali kazi hii kwenye klabu ya Dorados katika jimbo la Sinaloa, moja ya majimbo yenye wababe wakubwa na wengi wa dawa za kulevya. Katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari, ameelezea kazi yake mpya kuwa ni mwanzo mpya wenye afya. Maradona amekuwa akisumbuliwa na matumizi ya dawa za kulevya, ulevi wa kupindukia na unene wa kupita kiasi. Ndondi sasa na bondia Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania ameushangaza ulimwengu hivi juzi baada ya kumtwanga kwa KO Mwingereza Sam Eggington. Hakuwa akifahamika sana hasa katika ngazi ya kimataifa na ametumia fursa hii kujitambulisha ulimwenguni katika fani hii. Tazama hapa akifanya mazoezi. Hassan Mwakinyo huyo kutoka Tanzania akipiga tizi katika moja ya gym nchini Tanzania mjini Tanga hapo. Ameniambia hapo ni ghadhabu kweli kweli akionyesha na ghadhabu zake zimeonekana siku ya Jumamosi alipokuwa mjini Birmingham katika pambano akicheza na Sam. Na Hassan tuko naye ndani ya studio. Taratibu bwana. Simama. Karibu sana Hassan. Hongera sana mwanangu. Ngumi zile natizama ngumi jiwe mwanangu, unajifua sana.
Ni kweli, lakini kwanza nimshukuru Mungu kwa kufika hapa. Nishukuru familia yangu kwa kunisapoti katika nilichokifanya. Nimshukuru promoter Mwazoa ambaye alikuwa kinaendelea mapambano ndani ya nchi. Niwashukuru wadau wote ambao sitawataja bila kumsahau Rashid Nasor Chidi Mzwambele
Chidi tutazungumza naye muda si mrefu kutoka sasa.
kwa kufight mpaka mimi kufika hapa. Na baada ya kufika hapa kuna mtu anaitwa Charles Mndewa, ni Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi hapa, ana jimu ya sport ambayo inahusiana na michezo wote, ndiye ambaye amefanikisha training zangu za kuanzia kufika hapa mpaka baada ya kumaliza game.
Sasa tuangalie pambano lako na Sam siku ya Jumamosi. Haukuwa umepangiwa, ulipewa nafikiri wiki moja tu kuambiwa kuja kupigana.
Ni wiki moja na nusu.
Ni muda mfupi sana, lakini ulivyoambiwa bwana kuna pambano Uingereza na Sam, ukafikiri ukasema unaweza kujitosa tu hivyo hivyo.
Ni kwamba ni bondia ambaye nilikuwa na training nikiamini kuna ndoto naiona katika macho yangu, sijajua ni lini, ni siku gani na ni wapi. Kwa hiyo nilipokuwa nimepata nafasi ya kucheza pambano kubwa na bingwa mkubwa, nikasema hisia zangu mimi ndo zinakwenda kutimia hapa. Kwa hiyo hata mazoezi yangu nilikuwa na treni kama ipo siku nitapata nafasi kama hii, bila sikujua ni siku gani.
Na ulivyopewa nafasi ukasema unaitumia. Ulivyoshuka katika dimba Birmingham, maanake mji mzima walikuwa wanamshangilia Sam. Haukutishika na hilo?
Sikutishika kwa sababu watu wengi kwa mawazo yetu yanaamini kwamba aliyekuwa juu kwa nafasi yake ndo anajua zaidi kuliko aliyekuwa chini. Wakati waliokuwa chini ndo wanakuwa na ukali wa kutamani kufika kuliko aliyefika pale. Alafu kizingatia sisi tunatoka nchi maskini, mazingira tunayoishi magumu katika familia zetu, kwa hiyo ile nayo ni chachu ya kuwa na imani ya kufanya vizuri zaidi.
Nitarudi tena kwako. Niliwaambia watazamaji wetu wa kutupia maswali, kuna maswali kadhaa yametupa hapa. Tuzungumze kwanza na Chidi Rashid Nasor ambaye ndio wakala wako, sio?
Ndio.
Chidi.
Niambie baba.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Rashid, ulimtoa wapi Hassan?
Huyo Hassan bwana nimemtoa mbali sana Tanga huko yani.
Kwa hiyo ulipokutana naye ukaona kabisa huyu jamaa nadhani ana kipaji.
Nilivyomuona tukajua huyu ni jembe yani, ni mtu ambaye anaweza kaja kufanya kazi.
Na katika mpambano mlivyokuja hapa Uingereza Birmingham siku ile, najua amesema amepiga tizi vya kutosha, lakini mlivyopangiwa pambano hili ulikuwa na matumaini kiasi gani kwamba mtashinda?
Mimi kwa kweli nilikuwa na asilimia 95 kwa sababu Hassan yuko fiti kiphysical, yani ana skills, yuko na punch kali, umeona, yani yuko vizuri.
Umeona punch zake?
Kwa hiyo mimi nikajua huyu bondia hawezi hata kufika raundi ya tatu.
Labda kwa kifupi kabisa, atapigana na nani kutoka sasa? Mnataka nani? Mmepata maombi yoyote?
Yani kwanza kuna video ilikuwa inasambaa ile imetusaidia sana ile. Kwa hiyo kuna mapambano tumeyapata kama matatu hivi. Kwa hiyo tunataka sasa hivi turudi kwetu kwanza, tukakae chini, akakae na familia yake, alafu atatoa maamuzi. Lakini kwa sababu tuna mikataba ambayo tuko nayo kama mitatu. Tumepanga kama atapambana kwanza na Kell Brook, alafu Amerikani, alafu tunaenda kwa Floyd Mayweather.
Sawa sana. Chidi, shukran sana. Basi nisome ujumbe wako haraka haraka. Hapa Samira Mwalunga anakuuliza Hassan, kwa nini mabondia wengi wa Tanzania hawafiki mbali? Tatizo nini?
Ni kwa ufupi wa mawazo, kwa kuamini kwamba mzungu kutokana ndio alotengeneza gari ndio ana uwezo wa kuwa akaishika dunia, lakini si hivyo, kwa sababu training hard katika mazingira yoyote bila kujalisha unakula nini, unaishi vipi, ndio utakao kufanya pekee kuwa bingwa.
Na Cloud Mnofu hapa anasema anakupa hongera sana kwa kupeperusha bendera ya Tanzania. Anasema nini siri ya ushindi wako?
Siri ya ushindi wangu ni maisha magumu yamechangia ninapotoka pale.
Ile ghadhabu.
Ghadhabu, uchungu, kutothaminiwa, kwa sababu wachezaji tunadharauliwa sana. Mimi nimekuja kucheza mechi Botswana, nimeshinda ubingwa wa WBA Pan Africa. Nadhani mtu wa serikalini nilomuona ni mwenyekiti wa mtaa wangu pekee. Ndio mtu niliwahi kumuona serikalini akinipongeza katika kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio mtu pekee alionipa imani. Sasa hivi pengine labda nikirudi wa Tanzania wakinipokea naweza nikaona tofauti kwa kuwa nilichokifanya ni kikubwa zaidi.
Isaka Mrisho anasema anadhani kwamba ulikuwa unapigana mwezi ujao, lakini unahitaji muda gani kupumzika ili upate pambano jingine kubwa?
Mimi kwa ufiti niliokuwa nao na ghadhabu niliokuwa nao, nilikuwa natamani kila Jumamosi nipate mapambano makubwa.
Shukran sana Hassan, bila shaka umepeperusha vizuri kabisa. Muda umetupa mkono, lakini nitamani sana tupige sparring mimi na wewe,
Lakini pia naomba kwanza nitoe shukrani kwa hii t-shirt nilioivaa Mobile One Mobile. Ni mshikaji wangu ambaye ananisupport zaidi ya kitu chochote. Kwa hiyo naona Asante.
Shukran sana Hassan Mwakinyo. Asante sana.
Asante.
Na kwa habari nyingine ya michezo ni kwamba nyota wa Real Madrid Marcelo Vieira amekubali kosa la kufanya udanganyifu wa kodi na kukubali adhabu ya kifungo gerezani kwa miezi 4. Nyota huyo wa Real Madrid amepewa hukumu ya miezi 4 kwenda gerezani, lakini hata hivyo hata kwenda ndani. Vyombo vya habari vya Hispania vinasema alifanya udanganyifu wa dola 500,000 hivi na amepigwa fine ya karibu dola nyingine 500,000. Na makosa kama hayo tunajua kabisa wachezaji wengi walikutwa na makosa hayo kama Messi, Neymar na Cristiano Ronaldo, na wote hawakwenda gerezani kwa sababu makosa yao ni chini ya miaka 2 gerezani. Naam, mwisho wa habari za michezo, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kupata habari za redio, matangazo yetu ya TV, hali kadhalika makala mbalimbali za kusisimua kabisa katika tovuti yetu hiyo maridadi kabisa bbc.com. Naam. Kabla ya kumaliza matangazo haya, Waswahili wanasema za mwizi ni 40. Kama hujui kuhesabu, haya ndiyo unakutana nayo. Njama hii ya mwizi huyu, mtizame, alikuja hapa kufanya wizi, lakini mkono legelege, bunduki ikadondoka, kajaribu kuifuata, akashindwa, kikimbia, piga teke mlango, suruali kabomoka, ikaanguka chini. Tizama hapo tena, anatoa bastola ili amtishie, bastola kwenda chini, anataka kuifuata, kashindwa. Hata kutoka baruti pia anashindwa, anakimbia pale, suruali inamdondoka. Mwisho wa Dira ya Dunia kutoka hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Tuungane tena kesho panapo majaliwa. Nakutakia usiku mwema. Alamsiki.